Niko na kiongozi hapa, atajitambulisha na atatuambia cheo chake ni kipi. Karibu sana.
Mimi ni cheo changu ni mwenyekiti wa shina namba 12 hapa Kipunguni Kiwaa, na vile vile ni mjumbe wa serikali ya mtaa katika mtaa huu wa Kipunguni B.
Unaitwa nani?
Naitwa Sudi Yusuf Mbambamba, ndio almaarufu Mngoni, ndio kutoka Songea.
Sudi Yusuf Mbambamba Ngoni kutoka Songea hao. Sawa. Mheshimiwa, kwa siku ya leo tunaona watu ni wengi kwenye tamasha hapa. Ni kitu gani ambacho mmekiandaa?
Kikubwa sisi tumeandaa hili tamasha kwanza kabisa katika masuala ya viwanja, watoto wawe fiti katika michezo mbalimbali. Bwana, katika kata zetu hizi za jimbo la Ukonga tumeona heri tuitishe watoto waweze kuhamasishia kuhusu michezo na nini mbalimbali, watakuwepo hapa, na vile vile tumeandaa vitu vingi, wakina mama hawa, wakina dada, na michezo mbalimbali ambayo tulioiandaa hapa katika kata yetu hii.
Kikubwa tamasha hili linabeba ujumbe gani?
Hili linabeba ujumbe kuhusu sensa, kwa sababu sensa inabidi kila mtu ahakikiwe, afanyiwe sensa, kwa sababu sensa ni muhimu sana kwa kila Mtanzania kujua mko wangapi kusudi muweze kupata mahitaji yenu katika hapo mlipo. Kwa hiyo sensa ni muhimu Tanzania nzima, lazima tujitoe kwa ajili ya tarehe 23 sensa ndio kikubwa hili tamasha.
Unashauri nini wanayokutazama kwa wakati huu?
Mimi nawashauri wajitokeze tarehe 23, watu wajiandikishe, wajitoe, wajiandikishe, watulie, wasidanganyike na maneno maneno ya watu au nini. Sensa ni muhimu. Kwa hiyo tarehe 23 lazima wajitokeze, na hata hao waliokuwepo hapa leo katika bonanza, naomba tarehe 23 wasikose kujiandikisha katika sensa.